Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Moja kati ya ripoti tulizokuwa nazo ni kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amezozana na rais wa Marekani Donald Trump kutokana na mpango wa kutaka kumaliza vita dhidi ya Iran, huku Israel ikitaka kuanzisha tena mapigano, lakini rais wa Marekani akitafuta suluhu kupitia wapatanishi wa kikanda. Israel inataka kuanzisha tena vita, lakini Washington imesema lazima watafute wapatanishi wa kikanda na waishinikize Teheran kukubali makubaliano ya amani. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikasirika baada ya mazungumzo ya mvutano na rais wa Marekani Donald Trump kuhusu pendekezo jipya la kumaliza vita na Iran. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Axios ambalo limeripoti mnamo Jumatano, likinukuu vyanzo vitatu vinavyofahamu suala hilo. Chanzo kimoja cha habari cha Marekani kuhusu mazungumzo hayo kilisema nywele za Netanyahu zilikuwa zinawaka moto baada ya wito huo ambao ulifanyika baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuchelewesha shambulizi kubwa sana lililopangwa dhidi ya Iran, akisema viongozi wa Ghuba wameiomba Washington kutoa muda zaidi wa diplomasia. Rais wa Marekani amesema tangu wakati huo Marekani na Iran ziko kwenye mpaka kati ya makubaliano na vita vinavyotakiwa kuanzishwa upya. Trump anachelewesha shambulizi kubwa sana kwa Iran, anasema Netanyahu. Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu anaona kwamba rais wa Marekani Donald Trump anachelewesha kuishambulia Iran. Anaona kwamba mipango ambayo walikubaliana namna ya kuhakikisha kwamba wanauangusha utawala wa Iran hawakufanikisha, lakini namna ya kuhakikisha Iran si taifa lenye kumiliki nyuklia bado halijafanikiwa. Kadhalika kuharibu mifumo ya makombora ya ballistic nalo pia halijafanikiwa, na hivyo Israel inataka kurudi tena vitani. Wakati fulani waziri wa vita nchini Israel Bwana Israel Katz amesema kwamba hata kama Marekani itaamua kusitisha mapigano na Iran, lakini Israel itaendeleza mapambano na itaishambulia Iran. Labda tuwe na makubaliano au tutafanya mambo ambayo ni mabaya kidogo, anasema rais wa Marekani Donald Trump katika kutetea hali yake ya kutoendelea na vita na Iran. Aliwaambia waandishi wa habari na kuongeza kuwa vita vinaweza kuanza tena haraka sana isipokuwa Washington itapokea majibu mazuri kwa 100%. Netanyahu hata hivyo ametilia shaka sana mazungumzo hayo na anataka kuanzisha tena vita ili kudhalilisha zaidi uwezo wa kijeshi wa Iran na kuidhoofisha nchi hiyo kwa kuharibu miundombinu muhimu, Axios imeripoti. Rais wa Marekani Donald Trump hata hivyo amedai kuwa Netanyahu atafanya chochote ninachotaka afanye kwa Iran, huku akisisitiza kuwa ana uhusiano mzuri na kiongozi huyo wa Israel licha ya kwamba wanatofautiana baadhi ya nyakati, hasa katika maamuzi magumu, hasa haya ya kivita. Msukumo wa hivi punde wa diplomasia unaripotiwa kuegemea kwenye barua ya nia ambayo imetiwa saini na Marekani na Iran katika kumaliza rasmi vita na kuzindua kipindi cha siku 30 cha mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran na kufunguliwa tena kwa mlango wa bahari wa Hormuz. Teheran imethibitisha kuwa imepitia pendekezo linalosasishwa. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya Iran imesisitiza kuwa mazungumzo yanaendelea kwa msingi wa mpango wenye vipengele 14 uliotupiliwa mbali na Washington. Rais Masoud Pezeshkian wa Iran anasema wiki hii kwamba mazungumzo hayamaanishi kujisalimisha na kuongeza kuwa Teheran haijajitenga na haki za kisheria za watu na nchi. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje Ismail Baghaei alisema mazungumzo yanaweza kufanikiwa ikiwa tu Marekani itamaliza uharamia wake dhidi ya meli za Iran na kukubali kutoa fedha zilizogandishwa, wakati Israel inapaswa kumaliza vita vyake nchini Lebanon. Una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika una nafasi ya kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili tu upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uyajue mengi yanayojiri duniani.